Na sasa inaomba twende pamoja nami unisikilize kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Haruni mchungaji atasoma Mwanzo 34 mstari wa kwanza na wa pili, na ataruka atasoma ile mstari wa 22. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mwanzo 34 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Mstari wa pili, Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamuona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Mstari ule wa 22, lakini kwa sharti hiyo moja tu watapatana nasi, wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa kila mwanaume kama hawa walivyotahiriwa.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya leo nataka nikuletee ujumbe ambao inawezekana kwako umeusikia mara nyingi, lakini ni siku ya leo Mungu anataka kuzungumza pamoja na wewe. Na kwa sababu Mungu anatamani kusema pamoja na wewe, kwa natamani ndugu msikilizaji upate kunisikiliza vizuri. Kichwa cha ujumbe kinasema namna ambavyo watumishi wamechafuka na kunuka kwa ajili ya watoto wao. Namna watumishi walivyochafuka na kunuka kwa ajili ya watoto wao. Biblia inasema ilikuwa siku moja Dina mtoto wa Yakobo akatoka akaenda kucheza na wana wa dunia. Na alipoenda kucheza na wana wa dunia, Biblia inasema tazama, mtu mmoja akamtamani yule binti Dina. Dina akatamaniwa na mtu mmoja aitwaye Shekemu, na babake anaitwa Hamori. Ndio Biblia inasema huyo Hamori alikuwa ni mtu mkuu katika hiyo nchi, alikuwa ni kiongozi kwenye hiyo nchi, lakini kijana wake anaitwa, yule kijana wake aitwaye Shekemu akampenda Dina na akamchukua Dina kinyume cha utaratibu wa kimungu. Na alipomchukua Dina kinyume cha utaratibu wa Mungu, Biblia inasema akalala na Dina akambikiri. Na alipokuwa amembikiri yule Dina, Biblia inasema inawezekana babake alimtafuta usiku kucha, maana Dina yuko kwa kijana, babake hana taarifa. Wameharibu, wamechafua madhabahu ya Bwana. Yakobo amechafua kwa ajili ya uzinzi wa Dina. Dina ameenda kwa wapagani, amejifunza zinaa. Dina aliyekuwa bikira amekuwa mzinzi tena. Yakobo amechafuka, haoni tena. Yakobo amechafuka. Kwa nini amechafuka? Ni kwa sababu Dina amefanya uzinzi, na kakake Dina walikuwako kuchunga kwenye machungo, wamekaa huko. Yakobo analetewa taarifa ya habari ya Dina ya kwamba binti yako Dina yuko kule, binti yako Dina tazama amehamia kwa Wahivi sahihi, Shekemu amemtoa mtoto wa huyo mfalme. Biblia inasema moyo wa Yakobo ukaumia sana, lakini kaka zake walipokuwa wamerudi, Biblia inasema ya kwamba yule baba akaja akamwambia, naomba tupatane sasa, tupatane ya kwamba kwa sharti mtakalotupa. Wale wakasema mtairiwe kama sisi, tuko tayari kulipa ng'ombe zozote. Oh, vijana wakatoa masharti, lakini wale wakasema tuko tayari kwa hayo masharti. Walipopatana wakakaa siku tatu, na wale wakaanza kutairiwa. Wakati wakiwa wanatairiwa ili wawe kama wana wa Israeli, ili wale waoe kwenye taifa la Israeli na Israeli waoe kwa Wahivi. The Bible inasema hasira ya Bwana ilipowaka, tazama wana wawili wa Yakobo wakaumwa, na wana wa Yakobo wawili walipoumwa wa Yakobo, tazama wakatokea wana wa Yakobo wawili, Simoni na Lawi, wakachukua upanga, wakaingia katika mji wa Wahivi, wakachinja watu wote wa Wahivi, wakachinja wanaume wote, wakachinja wale wafalme, wakachinja na yule kijana, wakamtwaa binti yao Dina. Yakobo anasema, wanangu mmenifanya ninuke, wanangu mmenifanya ninuke katika mji huu. Nataka niseme leo, mtumishi wa Bwana, ona binti hapo nyumbani, ona vijana hapo nyumbani wanafanya dhambi, na hiyo dhambi imekufanya unuke, mtumishi wa Bwana. Hiyo dhambi imechafua mpaka madhabahu, hiyo dhambi imefanya unuke mpaka kwa majirani, hiyo dhambi imeondoa utukufu wa Bwana. Mungu akitazama madhabahu yako inanuka. Yakobo anasema, wanangu mmenifanya ninuke, lakini Bwana hakutaka wafanye ushirika na wapagani, na ndio maana alileta ugonjwa kwenye familia. Ni leo ninakwambia mtumishi wa Bwana, ambaye wewe una watoto hapo nyumbani, ambaye wewe una binti hapo nyumbani, ambaye wewe una vijana hapo nyumbani.
Yes. Ndio. Ndio.
Inawezekana vijana wa kiume wanapiga na magitaa, wanaimba na nyimbo, Lakini tabia zao ni mbaya.
Ndio.
Tabia zao zimechafua madhabahu ya Bwana, tabia zao zimechafua hekalu la Bwana. Oh, rapasakandarabashika. Naongea na mchungaji hapa, naongea na mtume hapa, naongea na askofu hapa, naongea na nabii hapa, ya kwamba umechafuka kwa ajili ya watoto wako, ya kwamba umechafuliwa kwa ajili ya wanao.
Yes. Right now. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio.
Ni leo jioni ya leo nataka usimame kiume, uwakemee wanao, uwakemee binti zako, maana wamechafua huduma yako, na Bwana amekasirika, maana umewapenda binti zako kuliko kumpenda Bwana, kuliko kumpenda Jehova.
Ndio. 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 Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Nitakuonyesha habari za Eli, namna ambavyo Eli aliwapenda kina Finehasi, akawapenda wanaye, akiwapenda kina Hafne. Kazi ya Bwana ikachafuka. Eli amechafuka, Eli anaomboleza mbele za Bwana. Bwana anasema, tazama Eli, vijana wako wamezini mpaka madhabahuni. Ni leo nazungumza na askofu, ni leo nazungumza na mchungaji hapa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana amenituma nisiyestahili niseme na watumishi wa Bwana kwa habari ya watoto wenu.
Yes. Kwa damu ya Yesu. In Jesus' mighty name.
Ninakulilia baba uliyempenda binti yako kuliko Mungu, ninakulilia wewe baba, wewe mama uliye mtumishi wa Bwana, vijana wako wameharibika, umenyamaza kimya.
Yes. Yes.
Watoto wako wameharibika, umenyamaza kimya. Ni kweli ni mchungaji, sikatai. Ni kweli ni bishopu, sikatai. Ni kweli ni mtume, sikatai. Lakini Bwana amenituma kwako. Oh, Samueli wa kwanza ile 2:12 hadi 13 na ule mstari wa 22. Haleluya. Hawa ni wana wa kuhani Eli. Eli ni mtu aliyemtumikia Mungu vizuri, lakini watoto wake walichafua madhabahu ya Bwana. Biblia inasema watoto wake wakachukua uma, wakaingia kwenye zile nyama zilizotolewa sadaka zimepikwa, wakachoma kiholela na kuendelea kula.
Yes.
Lakini hawakuishia hapo, walizipiga teke madhabahu na sadaka za Bwana ambazo Bwana alimpa Eli. Lakini watoto wa Eli waliharibu madhabahu ya Bwana, wakawa wanachezea wanavyotaka.
Yes.
Lakini hawakuishia hapo, wakaenda kwa wale mabinti maparishweka, wale mabinti wa huduma madhabahu, wakazini pamoja nao.
Ndio. Ndio.
Leo natabiri kwa neno la Bwana, oneni, sikia mahali hapa, ona vijana wako hapo kanisani wamezini na waimba kwaya, wamezini na wanaofanya usafi.
Yes, my Lord. Katika jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio.
Madhabahu ya Bwana inanuka, madhabahu ya Bwana inanuka.
Ndio. Ndio.
Hakuna utukufu wa Bwana tena, hakuna neema ya Bwana tena kwenye madhabahu, hakuna mafuta tena kwenye madhabahu, hakuna nguvu za Mungu tena kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini watoto wamechafua madhabahu? Unawabembeleza kwa sababu ni watoto wako. Unasema wanangu, unaenda nao taratibu. Biblia inasema nabii akamwendea Eli akasema, Eli, umefanya nini Eli?
Yes.
Bwana amekasirika kwa ajili yako Eli. Ni kweli Bwana aliazimia kwenda na ufalme wako milele, lakini Bwana ameikataa nyumba yako, maana Eli uliwapenda watoto wako kuliko kumpenda Bwana.
Yes. Yes.
Unawapenda watoto wako, babu unayenisikiliza, unawapenda watoto wako mwombaji, watoto wako wameharibu madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Oh, rapa sakanda rabashika.
Rikamosa.
Bwana ameleta ujumbe leo kwa kinywa cha huyu punda dhidi ya hii baraka, ili aseme na wewe kuhani, ili aseme na wewe nabii, ili aseme na wewe mtume, ya kwamba watoto wako wamechafua madhabahu, watoto wako wamechafua kanisa, watoto wako wamechafua kwaya, watoto wako wamechafua watu, kanisa limeharibika, kanisa linayumba kwa sababu ya watoto wako.
Yes. Ramakasayabo. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio. Yes. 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 Marabasaka. Marabasaka. Yes.
Hasira ya Bwana imefurika kwa ajili yako.
Ndio.
Oh, rapasaka. Bwana nataka uende kwa toba, anataka uongee na watoto wako, maana hasira ya Bwana inakuja, hasira ya Bwana inawaka kama moto, kama Finehasi ilivyomchukua pamoja na Hafne, wakafa kwa siku moja walipoenda vitani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema Israeli wakaleta sanduku la agano baada ya kufa watu 4,000, lakini sanduku lilinyamaza kimya, hawakuweza kushinda.
Ndio. Yes.
Baba anasema hautashinda, Bwana atanyamaza kimya, hatasimama na wewe vitani, hatasimama na wewe kwenye Injili, maana watoto wako wamekuchafua.
Ndio. Yes. Ramakasaka. Yes.
Baba, baba umechafuka, mama umechafuka. Unasema ni nani anayeongea? Ni sauti ya mtu aliye nyikani.
Yes, Lord.
Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ndio kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Rejea ukatengeneze, rejea ukatubu.
Ndio kwa damu ya Yesu.
Bwana alikuitwa mtumishi wake, lakini unaangalia mke wako, lakini unaangalia watoto wako.
Yes. Ramakasa. Ramakasaka.
Madhabahu imechafuka.
Yes, Lord.
Napiga kelele kwa ajili ya madhabahu, napiga kelele kwa ajili ya madhabahu, napiga kelele kwa ajili ya madhabahu, madhabahu iliyochafuliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana nataka utengeneze.
Na damu ya Yesu.
Bwana nataka utengeneze, Bwana nataka utengeneze.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rama saka ndaramasika riko saka rabasaka koriandasika.
Rakosa yaba. Rebo saka ramakanda. Rika rabasata yababosha karabakota.
Unajua namna ulivyoenda, unajua namna ulivyoharibu, unajua namna ulivyoenda na watoto wako wanazini na umo kwenye kwaya, wanapiga kita huku wanafanya uzinzi, wanapiga kinanda huku wanafanya uzinzi, wanapiga drum huku wanafanya uzinzi.
Yes. Mm. Ndio. Ramakasaka. Reko
Umenyamaza kimya, mbingu hazijanyamaza, mbingu zimelalamika, mbingu zimepiga kelele, mbingu zimesikia, mbingu zimeona.
Rikabasaka. Robo saka. Yes. Ndio kwa damu ya Yesu. Ndio kwa jina la Yesu. Yes.
Ni 107.7.
Yes.
Anza kwa toba.
Ramakasaya. Yepaka.
Mpendwa, anza kwa toba.
Woo.
Mpendwa, anza kutubu sasa.
Imakanda.
Mpendwa, unaposikia sauti hii, mahali ulipo mama, mahali ulipo baba, madamu umeitwa na Bwana, madamu umeitwa kwa hiyo position, madamu umeitwa kwenye hiyo nafasi, na umejua matendo ya watoto wako, ukigeuza wanasema, waambie watoto wako ya kwamba mnataka kunichonganisha na Bwana, waambie mnataka kunitenga na uso wa Bwana.
Mm. Oh, Rababa. Rikababa. Rimakasa. Woo. Mm.
Bwana amesikia mabaya, Bwana ameona mabaya ya wala kile Finehasi, anamwambia Eli, Eli, sitaenda na wewe.
Mm. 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 Mm.
Hata yeyote atakayetokea kwenye ukoo wako, atakayesimama kuwa kama kuhani, atakuwa akitafuta chakula cha mkate, maanake atakuwa ni maskini.
Mm.
Na watoto wako wowote watakaozaliwa kwenye vizazi, hakika watakuwa wazee, maana ghadhabu ya Bwana imeshuka.
Yes. Mm.
Ni leo, mtu wa Mungu, ninakwambia, mahali mchungaji, mahali mtume, mahali na pia unanisikia, mahali mwombaji unanisikia, wewe mwenye huduma yoyote, na umekaa kwenye hiyo nyumba ya Bwana na Bwana amekuita na amekuketisha hapo kwa ajili ya huduma.
Imedhihirishwa. Mm. Bara. Rama. Rosha. Rikabasa. Mm. Mm.
Tutakuwa na maombi hapa na mchungaji Haruni kuomba toba kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto walioharibu madhabahu, maana hasira ya Bwana ni kali, maana hasira ya Bwana inawaka kama moto. Kwa hiyo ninatamani sasa uone namna unaweza kugeuka. Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, Samueli, siwezi kwenda na wewe. Samueli, mimi siwezi kwenda na wewe. Akaacha kabisa kwenda na Samueli. Kwa nini? Ni kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, ya dhambi ya kuchezea sadaka.
Ndio.
Watu wanachezea sadaka wanavyotaka. Bwana analitazama hilo. Hiyo ni mali ya Bwana. Unatumia unavyotaka, unapiga teke unavyotaka, unachezea unavyotaka, hata wewe unazini unavyotaka.
Mm. Mm. Ramasha.
Madhabahu inanuka mpaka uzinzi madhabahuni.
Mm. Ndio.
Kanisa la Bwana limeharibika, lakini Bwana amekuja kwa moto ulao.
Mm. Yes.
Bwana ni moto ulao, anataka urejee, anataka urejee sahihi, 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 anataka urejee sahihi.
Mm. Ndio. Ramakasaka. Rabosa. Rebosa. Rikabos.
Unasema kwa nini nguvu za Mungu zimeisha?
Rababa. Ndio.
Umemwacha Bwana, umemwacha Bwana, umemwacha Bwana.
Yes. Yes.
Lakini Bwana anataka seme na wewe.
Yeah.
Bwana anataka kukurudia. Ameleta ujumbe wa leo ili apate kukurudia. Haijalishi wewe umefanya huduma kwa miaka mingi sana, lakini Bwana ameona ya kwamba umewacha watoto wako wanachafua nyumba ya Bwana, wanachafua madhabahu. Nyumba yako imechafuka, inanuka zinaa kwa ajili ya wanao.
Mm.
Madhabahu imechafuka, inanuka uovu.
Ramakata.
Wanatumia madaraka vibaya ya baba, wanatumia mamlaka ya baba vibaya.
Rebosata. Ndio kwa jina la Yesu. Oh my Lord Jesus.
Wanasema mbona baba yetu mchungaji, ni nani atakayetutenga?
Oh my Savior Lord.
Unatenga watu wengine, watoto wako umenyamaza, watoto wako umenyamaza.
Mm. Ndio. Ndio.
Nasema Bwana amewatenga, hata wewe umenyamaza, lakini Bwana ameniambia amewatenga.
Yes. Ndio.
Na ukiendelea kunyamaza, upanga utakuja kama moto. Upanga utaila nyumba yako, upanga utaila familia yako, upanga utaila ndoa yako, upanga utaila malango yako.
Yakarabasa. Labasa. Rikarabasa. Yebosha.
Na Bwana atajipatia mtu mwema aliye zaidi yako kwenye hilo hekalu.
Rekos. Oho. Rabakatoro.
Bwana atajipatia mtu mwema anayetaka kwenda na hilo kanisa.
Rabakatoro.
Bwana atajipatia mtu mwema atakayetembea na anointing kwenye hilo kanisa na kwenye hiyo madhabahu.
Rabakatoro. Mm. Rabakato.
Kama hautashikia sauti hii ya leo, Bwana atajipatia mtu mwema humo ndani, na huyo mtu mwema atasimama badala yako, kama Bwana alivyojitafutia Samueli akasimama badala ya Eli.
Rabakataka. Woo. Rababosha. Mm. Mm.
Haijalishi na kijana mdogo, lakini Bwana atajipatia huyo kijana, na watoto wako atawasukumia mbali, na watoto wako watakuwa kama fukara nyikani, na watoto wako watakuwa ni vitu vya kuchekesha, watatupwa nyikani, watakuwa kama fukara, watakuwa kitu cha kuharibika, hawatainuka tena, maana waliikataa sauti ya Bwana.
Mm. Oh Lord Jesus. Rabasa. Rabasa. Rekas. Rekosaka. Ndio Yesu.
Mimi nasema Bwana yuko tayari kukurudia. Nenda mbele za Bwana siku ya leo, nenda mbele za Bwana siku ya leo.
Mm. Oh Lord. Oh Lord.
Nataka tukaombe na mtumishi wa Mungu hapa, nataka tukaombe.
Oh Lord.
Wewe ulioko jirani na redio, tunataka sasa hivi twende tukaombe kwa ajili yako, tukaombe kwa ajili ya watoto, tuomboleze kwa ajili ya watoto, tuombe toba kwa ajili ya watoto waliomwacha Bwana, waliolikataa neno la Bwana.
Mm. Yes. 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 Yes.
Wengine wameenda kwenye madangulo, wamechafua jina la Bwana.
Yes.
Ni saa tunaenda kuomba toba, tunamwomba.
Ndio. Mm.
Mwambia Bwana rehemu uzao. Kumbuka wiki iliyopita nilikuwa nikifundisha habari ya viuno na matumbo. Oh, rapasaka. Natamani tukaombe.
Amaka raba rikama reposha rikataka.
Natamani tukaombe. Wewe jirani hapo, tulia tukaombe kwa ajili yako. Mwambie Bwana niko tayari kuomba toba. Mwambie Bwana niko tayari kusamehewa.
Yes.
Mwambie Bwana niko tayari kuhurumiwa.
Yes.
Mwambie Bwana niko tayari.
Yes.
Rika saka ndarabasaka.
Ramakasaka rebosa kababu riko rababasa yabosa taraba robo seketa riko robosa raiko robo sakabakataya.
Bwana Mungu, umelitazama kanisa lako mahali redio Baraka inafika na watu hao umejua mahali wamekukosea, na umeniambia niseme nao na niombe pamoja nao mahali ambapo wamepiga teke sadaka yako na wamewaacha watoto wako wameharibu hiyo madhabahu.
Ye Bwana wa majeshi mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye neema na rehema na huruma, Yesu, tunarudi kwako Bwana kwa ajili ya uzao wa viuno na matumbo wa watumishi wako ulioanguka kinyume na Mungu.
Oh, rapa saka ndarabasika. Tunaomba toba ya Bwana, tunaomba toba ya Bwana. Ropo sikarabasaka. Wamenituma Bwana ili nitubu kwa ajili yao. Siwezi kusimama kama nabii kwa neno lako na nikawaacha wanaangamia.
Robo sakamakanda rabakata robo sakarababosakata ripo robo sakamanda robo satakanda raboto.
Tunaomba hiyo toba, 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 tunaomba hiyo toba. Riko saka ndarabasaka.
Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Bwana tunaomba toba kwa ajili ya uzao wa viuno na matumbo ya watumishi wako uliokengeuka.
Tunaomba hiyo toba. O rapasaka, o rapashika, tunaomba hiyo toba. Bwana, sikia kutoka huko mbinguni kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya uzao wa watumishi wako, kwa ajili ya matumbo yaliyokengeuka.
Wengine wamekuwa makahaba, wengine wamekuwa wavuta bangi, wengine wamekuwa wanyang'anyi, wengine wamekuwa wabakaji, wengine wamekuwa waporaji.
Oh Mungu li hai, wengine wameenda kwenye disco, wengine wameenda kwa mabakaba. Oh, na kanisa limetukanwa na mtumishi wako ametukanwa.
Bwana tunaomba toba jioni ya leo, tunalala mbele za madhabahu yako, tunaomboleza kwa ajili yao, tunaomboleza kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wa watumishi wako ambao wameshindwa kuomba toba kwa ajili ya watoto wao na kwenye nyumba zao.
Tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba Bwana, tumeinama mbele zako tukitubu kwa ajili ya watumishi wako, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Yamo maovu, yamo mabaya, tunaomba rehema Baba.
Maana Bwana upanga wako uko malangoni mwao, tumekaribia kwa madhabahu.
Rimakashakaraba, huyo binti wa mchungaji aliyebeba mimba nyumbani, huyo binti wa nabii aliyebeba mimba nyumbani, huyo binti wa mtume aliyezaa kwenye ndoa ya mtu, huyo binti wa mwalimu wa kwaya aliyeolewa na mume wa mtu, tunaomba toba Baba kwa ajili ya huyo kijana wa kiume Rabakasakabo aliyekengeuka na kuharibikiwa.
Orapasaka. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Yes, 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 yes. Orapasaka. Ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Orapasaka, kumbuka rehema. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio.
Umesema katika Isaya 59 mstari wa 2, maovu yetu yamefarakanisha maisha yetu na wewe, oh, huduma zetu na wewe, roho zetu na wewe.
Yes, yes. Hallelujah. Ndio Bwana. Yesu Roho Mtakatifu. Yesu Bwana, katilisha Bwana na uso wako Bwana. Oh Bwana riaha, hata huwezi kututazama tena katika damu ya Yesu.
Nabii huyu ulikuwa ukimtumia mwanzo, mtume huyu ulikuwa ukimtumia mwanzo, mchungaji huyu ulikuwa ukimtumia mwanzo, mwinjilisti huyu ulikuwa ukimtumia mwanzo.
Rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana. Yesu Bwana, lakini Bwana oh, umenyamaza, umenyamaza sasa, uso wako umegeuzwa, hautaki kwa ajili ya wanao.
Sasa uso wako umegeuzwa kwa ajili ya maovu. Raba shakarababa, tunaomba toba Yehova.
Oh, rapasaka rimokoria masika kande roposeka robo sakanda rabasika rikasaka.
Risa bababosata reke ramando robobo rabababababa rikarabosaya.
E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya huyo askofu.
Bwana urehemu, Bwana usamehe, Bwana utakase, usitazame uovu Baba, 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 Baba.
E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya huyo mwombaji. E Bwana, kumbuka rehema, usitazame uovu wao, usitazame uovu wa watumishi wako, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu.
Tazama mwinjilisti huyu amejua maovu ya wanaye, amenyamaza kimya. Tazama mzee wa kanisa huyu, uchawi alionao amerithisha hata watoto wake.
Rehemu e Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, mahali pasipopasa.
Baba, chukizo la uharibifu limesimama madhabahuni pako. Tunaomba toba kwa ajili ya uasi, kwa ajili ya unajisi.
Orapasaka, madhabahu zinanuka, madhabahu zinanuka, watumishi wako wananuka kwa ajili ya hiyo dhambi ya wanao, kwa ajili ya dhambi ya watoto wao.
Hey! Rakabosa ya baba reketaka rababo liamandorosa ya baba rekebosa ya baba.
Akasema, tazama wanangu, mmenifanya ninuke, mmenifanya ninuke wanangu. Tunatubu Bwana, rehemu Mungu li hai, rehemu Mungu li hai, wala hasira yako isiwake katika ghadhabu Bwana.
Tunaomba toba Baba. Bwana makandarabo rigarababosa yaba liababa.
Rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninayaona macho ya mtumishi wako yaliyopofuka kwa sababu ya uovu wa watoto wake. Nayaona macho ya mwinjilisti, macho ya mtume, ya nabii, macho ya mchungaji ya kiroho yaliyopofuka kwa sababu ya uovu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Reko seke ramasaka rembo seka, yaliyofumbwa, yaliyopofu, na kuiponya Mbeya, na kuiponya Rukwa, na kuiponya Songea, na kuiponya Njombe, katika jina la Yesu.
Tena umesema Baba katika Isaya 43 mstari wa 25, wewe ndiye Bwana uyafutaye makosa yako kwa ajili yetu wenyewe.
Oh, rapasaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante Bwana.
Tena umesema Yoeli 2:13, turarue mioyo yetu na si mavazi, Tukakurudia wewe na utaturudia sisi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante Mungu li hai, hurumia Bwana, Hurumia Bwana, tukakurudia. Asema Bwana, asema Bwana, rehemu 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 Bwana.
Yesu, tunarudi jioni ya leo kwa ajili ya askofu aliyejisahau na cheo, ameridhika na dhambi za watoto wake.
Tuko hapa kwa neno lako, tuko hapa kwa neno lako, tuko hapa kwa neno lako.
Tunaomba toba kwa ajili ya mchungaji kiongozi aliyeruhusu kwa kunyamaza kuonya.
Urehemu, urehemu Bwana, urehemu Bwana, urehemu Bwana, urehemu Bwana, ni neema yako katika jina la Yesu.
Ameacha kuonya Baba, ameacha kuonya mchungaji huyu, ameacha kuonya nabii huyu, ameacha kuonya mtume huyu, ameacha kuonya mwinjilisti huyu.
Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu, sante kwa neno lako, sante kwa nguvu zako, sante kwa uwepo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tazama maovu haya yamefika kitini pako, yanalia kama damu ya Habili, yanapiga kelele. Ndio maana miujiza imekoma, ndio maana maono yamekoma, ndio maana unabii umekoma, ndio maana neno limekoma.
Kandurubu saka. Oh, kwa jina la Yesu. Mungu tunakushukuru. Sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa ajili ya maombi, sante kwa ajili ya saa hii na wakati huu, muda wetu.
Bwana turehemu katika jina la Yesu.
Mungu, haya tuliyoomba, najua umetusikia.
Asante Bwana.
Ukarehemu madhabahu za watoto wako, ukawafufue wana wa wana wako waliokufa na kupotea, warejee kwenye nyumba yako wa toba, ili Mungu apate kulirudia kanisa lako katika jina la Yesu Kristo.
Oh my Lord, my God. Yes Lord Jesus. Kurejeshwa tena, warejeshwe tena, warejeshwe tena,
Nasi hatugusi hata tone la utukufu wako, bali Mungu tunarudisha heshima na utukufu mbele zako.
warejeshwe tena. Oh Lord God, Jesus, my Savior Lord.
Watu wote tuseme amen, na Mungu akusaidie kurejea kwa toba katika jina la Yesu, amen.
Hallelujah. My God, Jesus.